Ladies and gentlemen, allow me to welcome on stage daktari wangu hapa, Daktari Ruth Lucinde. Daktari, karibu sana.
Asante sana Ann, nimefurahi sana kuwa hapa.
Good.
I'm gleaming.
You are and you look beautiful.
Thank you.
Nilisema nitakwambia hiyo on air.
Oh wow. Thank you.
You look awesome. You have prepared.
I've prepared. I'm ready. Hili ugonjwa la shinikizo la damu ni janga ambayo ina affect watu wengi sana. So I'm very very excited kuongea kuhusu ugonjwa huu, kazi ambayo tunafanya na jinsi ambavyo wanajamii wetu wanaweza badilisha maisha yao ili kupunguza hypertension.
Aha. Karibu sana Daktari Ruth Lucinde. Hey, Ruth Lucinde is like a tongue twister. Rrrr. Sawa daktari. Now doc, wacha tuanzie hapa. Shinikizo la damu in layman's language ni ugonjwa wa aina gani haswa?
Shinikizo la damu ni ugonjwa ambayo tunaita hypertension ama pressure, high blood pressure. Tukitaka mtu aelewe haswa inaletwa na nini, cha muhimu ni actually naweza kutumia mfano. Kama mtu anaishi kwa apartments kule juu ama uko na shamba yako, unatumia pump kusukuma maji. Hiyo pump sasa ni moyo yetu mwilini. Ndio maji ifike kwa nyumba yako ama ndio maji ifike kwa shamba, you need pipes. Hizo pipe ni mishipa, what we call arteries. Alafu hiyo shamba kwenye maji inaenda ama kwa nyumba yako ndio tunaita viungo vya mwili. So hiyo kidney, figo, ubongo, vitu kama hivyo. So lazima moyo ipump damu kupitia kwenye mishipa ili ifike vile viungo. Kwa kawaida moyo inatumia pressure ili kupump hiyo damu, jinsi tu ambavyo pump itapump maji. Na kila mtu ako na ile pressure ambayo tunaita normal. Lakini ile pressure ikienda zaidi ya kawaida, yani ile pump moyo wako inahitaji pressure zaidi ili damu ipite kwenye zile mishipa ifike mwilini, ndio tunasema una shida la shinikizo la damu. Yes.
Ile pressure ikiongezeka.
Ikiongezeka. Mara nyingine pressure inaweza shuka chini. Kwa sababu kuna ile ya normal inaweza kwa juu ama chini. Pressure ikienda chini, hiyo si shida ya shinikizo la damu, ni shida lingine. Lakini hii hypertension haswa ni pressure ikienda juu na ibaki juu, isishuke chini.
Aha. Wakati mwingine daktari, of course this is a bit technical, where ukienda hospitali pale unapima pressure unaambiwa sijui the diastole is this a number and there's it the systole ama whatever. Diastole and systole. Hebu kidogo tuelezee ile namba ya juu na ya chini ya.
Hiyo ni swali zuri sana. Sasa tukikupima pressure, wacha kwanza nianze na jinsi ambavyo pressure inapimwa, kwa sababu labda wasikizaji wajui pressure inapimwa vipi. Kupima pressure huwa tunatumia mashine ambayo inawekwa kwenye mkono, alafu inakaba mkono, alafu inaanza kusoma ile pressure ambayo damu inapitia kwenye mishipa. Sasa moyo ukipiga huwa inapiga kusukuma damu nje na tena inapiga damu ikirudi ndani. Ule mpigo wa damu, moyo ikipiga damu iende nje, ndio tunaita systolic.
Systolic.
Ile namba ya juu. Alafu ile pressure ambayo damu inarudi nayo moyoni, ndio ile ya chini tunaita diastolic.
ndani
Kwa hivyo tukikupima pressure lazima tuandike ile pressure ambayo damu inatoka nayo, Na bas.
Systolic, diastolic. Aha, that is it. Awesome stuff. Na umesema kwamba kuna ile pressure ya kawaida daktari. There is that just normal pressure ambayo pengine wewe na mimi tuko nayo. Hebu talk a bit about the normal pressure of a human being.
Yes. So the first thing tunatakana kujua ni ya kwamba pressure haikuangi a specific number. Mara nyingine inapanda juu, mara nyingine inashuka. Lakini the average inakuwa within a certain range. Pressure ya mtu ambayo tunasema ni normal ni pressure ambayo iko ya systolic iko chini ya 120 na diastolic iko chini ya 80. Lakini saa zingine tuseme unaweza kuwa kazini, boss wako amekusumbua, amekupa kazi nyingi, umekasirika.
Toxic environment.
Yes. Ama labda hata ni your spouse, tunasema toxic partner. Pressure kila saa anapandisha. Hiyo pressure itaenda juu, hiyo systolic labda itafika 150, hiyo diastolic labda itafika 90, lakini itashuka irudi normal. Alafu saa zingine ukikimbia mazoezi, pressure inapanda juu, inashuka, lakini bado inabaki kwa ile normal.
The normal range.
Usiku ukilala, pressure huwa inashuka. Kwa hivyo itaenda chini ya normal, lakini ukianza kuamka inarudi normal. Yes. So hiyo ndo normal range. Ya juu iwe 120 na kushuka, na ya chini iwe 80 na kushuka.
Aha. So kabla tufike katika lifestyle ambayo inachangia pressure kwenda juu, Daktari Lucinde, I think kuna zile activities just like you mentioned ambazo zina interfere na the pressure of a normal human being. Maybe masuala kama kujamiana na mke wako because you're using a lot of energy.
Yes, inaweza pandisha pressure.
Kitu yote ambayo inafanya mwili ifanye kazi, Itapandisha pressure.
Iwe vigorous.
Kutembea stairs, kupanda stairs, ukifanya kazi nyingi ama kazi ambayo inahitaji
nguvu nyingi,
nguvu nyingi itapandisha pressure. Saa zingine hata vitu kama tu mawazo, ukiwa na mawazo mingi ama stress, pia pressure itapanda. Cha muhimu ni kujua kwa mtu ambaye moyo yake inafanya kazi vizuri, pressure hupanda alafu inarudi kwa normal. Wale ambao pressure inapanda na inabaki juu ndio tunajua shida iko.
All right. Let's talk about sasa zile lifestyle habits, daktari, ambazo zinachangia sasa pressure ikienda juu inabaki pale such that now unakuwa diagnosed as hypertensive and maybe most of the time unawekwa kwenye madawa, usile chakula fulani fulani and all that. Yeah.
Sasa tunaziita risk factors, tuanzie hapo. Zile vitu ambazo zinachangia mtu huyu apate pressure na huyu asipate. Kwa risk factors kuna zile tunasema modifiable na non-modifiable. Modifiable ni vitu ambazo unaweza badilisha. Kitu ambayo ukifanya ukibadilisha utajikinga dhidi ya kupata pressure. Non-modifiable ni kitu ambayo huwezi badilisha.
You have no control.
You have no control. Tutaanzia hizo. Kitu ya kwanza ni kurithi. Tunasema ugonjwa wa shinikizo la damu ama pressure ina ujamii, yani kuna wale watu tunasema si kwa familia yetu tuko na shida ya pressure.
Tunakuanga na pressure.
Ama tunakuanga na shida ya sukari, vitu kama hizo.
We.
So kama uko na hiyo genetic risk, hakuna kitu unaweza fanya. So it's non-modifiable.
Yeah, utapata tu. Lakini si wote.
Asiki utapata tu, Si wote.
But it's within the family lineage.
Exactly. Another one is jinsia. Kama wewe ni mwanamke hauwezi badilisha wewe ni mwanamke. Kama wewe ni mwanaume hauwezi badilisha.
Ni ukweli.
Na utafiti ambazo tumefanya ama ambazo zimefanya duniani zimeonyesha labda wale wanaume wana risk ya juu kushinda
wanawake.
Lakini pia wanawake wakiwa wajawazito, risk ya kupata pressure inakuja juu. Kuna ile pressure inakuja tu ukiwa mjamzito. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume hautapata hiyo.
Gestational.
Yes. Alafu kitu ingine ambayo hauwezi kubadilisha, tuseme ni kama uko na ugonjwa mwingine mwilini ambao unaweza leta pressure. Kama ugonjwa wa figo. Kama uko na shida ya figo, labda ulizaliwa na shida ama kuna kitu kingine inafanyikana kwa figo, inaweza leta shida ya pressure, na hiyo ni kitu hauwezi badilisha. Lakini sasa zile modifiable, hapo ndio kwenye story iko, kwa sababu these are things that we learn in our lifestyle na zinaendelea kuchangia kupata pressure. Ya kwanza ni diet, lishe ambayo unakula.
Unakula nini?
Yes.
What's on your plate?
Exactly. So one of the strongest risk factors ambazo tunajua ni lishe ambayo ina chumvi nyingi. Chumvi huwa ina kazi ya chumvi mwilini na jinsi ambavyo figo ina, what do you say? How it processes salt inaweza fanya pressure ipande juu. Kitu ingine kwa lishe ni vitu kama mafuta.
So daktari, kabla uendelee, ukisema chumvi nyingi, are we talking about the amount of salt ama even the way we put the salt? Because najua kuna watu ambao huwa wanaweka chumvi ambao haijapikwa, it's undercooked. Actually it's not even cooked. Unaongeza juu ya chakula.
Zote. So ukipika chakula, mpishi akiweka chumvi nyingi, tayari umeshaanza kukula chumvi nyingi. Alafu sasa kuna zile habits zetu, kuna wale tunapenda nyama choma, chumvi juu.
Ongeza chumvi.
Ama wewe unapenda tu chakula yako ikiwa na chumvi nyingi, unaweka kachumbari, unaongeza chumvi.
Hey.
So kuna ile imeshapikiwa na tena wewe umeongeza. The next one is cholesterol. So mafuta nyingi. Cholesterol yenyewe, unakumbuka nikiwaeleza kuhusu zile pipe ama mishipa damu inapitia. Cholesterol naye inaenda ina clog hizo pipe.
Inaziba.
Inaziba. Sasa fikiria wewe uko na nyumba yako umejenga, maji inapita ni ile maji chafu ya borehole, ina clog pipe. Si maji itakuwa inapita na shida.
Yeah. Ina strain, inasumbuka sana kupita, yeah.
Ina strain Exact. It's the same as mili zetu. What you feed, unashinda ukikula, inaenda ina affect zile mishipa, inafika wakati hata damu haipiti vyema. So hiyo ndo shida ya cholesterol. Alafu sasa kuna vitu kama hata kukunywa maji, kwa sababu mwili inatumia maji kutoa chumvi. Vitu kama zile matunda tunakula, kuna fruits zingine ambazo zinatumika zinaweza toa cholesterol kwenye mwili, Kama apple.
Kama?
You see? So kama haukuli vegetables, mboga.
Na unakula hizi vitu zingine mbaya, basi unaongeza risk yako.
Unasema mboga mboga ni chakula cha rabbit bwana, utakulaje mboga? Kuna mtu ambaye aliniambia ye ukula tu mboga wakati ambapo anakula ugali, because itakuwaje kwamba tumepika wali alafu mboga, umepika githeri na mboga? Yeye haelewi hivyo.
Basi hivyo ndio nataka nakuwa. Hata ni heri uache ile wali ukule mboga. Yes.
Every food has to have vegetables.
Yes.
All right.
So that's the first modifiable risk factor. Ya pili ni activity ya mwili, physical activity. Siku hizi kwa sababu tunapenda starehe, tuko kwa gari, natupeleka kazini naturudisha. Weekendi uko tu nyumbani una watch TV. The body inataka na kuwa active. Hata mwili yako ili moyo isilegee sana lazima uwe active. So lazima uongeze physical activity. Nyingine ni vitu kama pombe. Yes.
Munasikia ni pombe, kamnyweso, kinywaji.
Yes. Pombe inaongeza hiyo risk ya kupata shida kama pressure na inaongeza sana. Pia zaidi ya pombe ni sigara.
Pombe iko na nini, Daktari Lucy? Unajua kuna daktari ambaye huwa niko naye every Friday, naitwa Daktari Kagwe, na huwa hapendi mambo ya pombe kabisa. And actually he tells men usiwe mtu ambaye every Friday ama every day you're drinking. Kunywa maji, achana na pombe. But now you as a researcher, maybe you can tell us composition ya pombe specifically, daktari, iko na nini ndio tusitumie?
Put me on the spot.
Yeah, no, we need to learn.
Yes. So pombe, zile compounds ambazo ziko kwa pombe, shida yake si ati niko na nini, ni nini inafanya kwa mwili. Pombe ikiwa nyingi kwenye mwili, pombe ikiwa kidogo kwenye mwili, mwili yenyewe inaweza toa. Kuna zile enzymes tunaita kama alcohol dehydrogenase zenye zinaweza ku break down hiyo pombe zitoe. Tuseme kama hata saizi nikikupa ukunywe sip ya pombe, mwili yako itaweza kutoa. Lakini ukikunywa nyingi sana, hizo system za mwili za kuitoa zinashindwa. Pombe yenyewe inabaki kwa mwili. Pombe ikibaki kwa mwili inaleta what we call inflammatory changes. Inaleta mabaya kwa zile cells zetu za mwili, ina affect venye mwili ina regulate maji, na tunasema maji ndio inatoa chumvi. Pia inaweza leta changes kwa hata zile mishipa.
Mishipa ya.
Yes. So ina affect and that's how it leads to hypertension. Pia inaweza leta changes kwa maini, Figo.
Figo.
So all these things ndo zinafanya upate hiyo risk ya
Aha. Kwa hivyo wanywa tu kidogo kidogo ambacho mwili unaweza kutoa.
Exactly.
But now kidogo is relative, daktari. That's a story for another day.
Yes. Yes. So that's the modifiable risk factor. Another one ni ugonjwa zingine ambazo zinaweza leta shida ya pressure. Ugonjwa moja ni kama ya sukari, diabetes ama tunaita kisukari. Ugonjwa huo na hypertension hasa huambatana sana. Mtu akipata shida ya diabetes, baada ya miaka kadhaa anaweza pata hypertension. Mtu akipata hypertension, baada ya miaka kadhaa anaweza pata diabetes. Na ni kwa sababu ya zile effects za hizi ugonjwa kwa figo na kwa moyo. Kwa hivyo kama uko na shida ya sukari, lazima uimanage vizuri ili isikufikishe pale ambapo sasa unapata hypertension, unatibu shida mbili.
Hypertension.
Shida ingine pia sasa ni hiyo shida ya cholesterol. Unaweza enda hospitali uambie wewe cholesterol iko juu. Lazima itibiwe ili isifike pahali ina affect jinsi ambavyo damu inapita, unapata pressure.
Daktari, kabla uendelee, because also we would love you talk about weight issues, eh?
Yes.
Mambo na uzani mkubwa, uko na kilo. Hebu demystify cholesterol kwa sababu utasikia watu wengi wakisema, "Ah, mimi ni mkonde, ah, mimi ni figure 8, mimi ni ka 1 GB, siwezi kuwa na cholesterol."
Ah, ah, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo sana.
Talk to us about that.
Hata mimi mwenyewe juzi niliambiwa niko na cholesterol.
Pole.
Yes, but kuna cholesterol ile nzuri ambayo mwili inatumia. Na hata utaona daktari hawezi kukwambia usitumie mafuta yote kupika, usikule chakula ambayo ina mafuta period, because bado mwili inatumia cholesterol. Lakini kuna ile cholesterol mbaya. Ile cholesterol mbaya ni ile sasa itaenda kwenye mwili, ita block zile mishipa za damu, inaenda pia huku kwenye ina block zile viungo tunaita huku organ huku kwenye tumbo.
Lower abdomen, kwenye abdomen.
Yes, truncal obesity inakuja inafunika viungo vyako kwa tumbo, vitu kama hivyo. Sasa mtu unaweza kuwa mkonde sana, unaweza kuwa hiyo 1 GB size 8, lakini cholesterol yako iko ndani ya mishipa, kwa hivyo haionekani, lakini bado inaleta madhara. Alafu pia unaweza kuwa na mtu ambaye ana Weight, uzani mkubwa, lakini yeye cholesterol yake haileti madhara kwa sababu si nyingi mwilini.
Ni ukweli.
Yes, kwa hivyo weight si lazima iwe ati weight ndo cholesterol. Unaweza pata mtu mnono ambaye hana cholesterol nyingi. Unaweza pata mtu mdogo ambaye ana cholesterol nyingi.
Ana mafuta mengi. Kwa hivyo wale watu ambao mna body shame. Unajua body shaming is real, eh? Wewe uko na mafuta, uko na cholesterol, you might be very surprised, eh? Wewe 1 GB, you have a lot of it as compared to the other person, eh? Talk to us about weight issues and hypertension, daktari.
That's the final modifiable risk factor nilikuwa nataka kuongea kuhusu obesity. Sasa wale watu ambao wana uzani mkubwa, ya kwanza ni kwamba unafanya kazi ya ile damu kusukuma moyo kusukuma damu iwe nyingi kwa sababu lazima iende mbali, lakini pia hiyo uzani ina affect zile mishipa. Saa zingine labda haziwezi baki na ile strength ambayo ziko nazo. Na hiyo ndo sasa inafanya kazi ya moyo ikuwe nyingi, inaleta hypertension. Ukapata mtu ambaye ameambiwa ako na shida ya shinikizo la damu na ako na uzani mkubwa, ataambiwa na daktari wake ya kwamba ukipunguza hizi kilo, kusema kutoka 100 ufike 80, hata hautahitaji dawa kwa sababu utakuwa umetoa the whole risk for your hypertension.
Interesting.
Yes.
I love the conversation. Ni saa 5, msikilizaji, zimekatika dakika 26. Nazungumza naye Daktari Lucinde na tunaangazia sana sana ugonjwa la hypertension, that is shinikizo la damu. And of course she's a researcher. So tukirudi nataka tuzungumzie, of course before that, daktari, we want to know utajuaje kwamba uko na pressure, because wakati mwingine tunaambiwa kwamba pressure is a silent killer. Haujui dalili, unajipata tu pap mara moja tu umeanza kupata shida zaidi, si ndio? So when we come back, dalili za hypertension, je, iko na tiba? Then now we want to know utafiti ambao unafanyika right now katika maeneo ya Sub-Saharan Africa and also Kenya, maeneo ambayo ni ya mashambani mashambani. Let's know what you're doing, si ndio daktari? Ukianza kuhisi dalili kama hizo daktari, na pengine haziishi, you just go and see a doctor.
Yes. Yes. And ukiangalia hata huku kwenye hospitali zetu, kitu ya kwanza unafanyiwa ukifika kwenye hospitali ni triage. Wanapima pressure kwa sababu it's a very very important measurement. Unaweza kuwa wewe umekuja unadhani shida ni macho, kumbe shida ni pressure. Yes.
Daktari, hebu tueleze hivi sasa, ukienda pale treatment ya pressure ni gani? Because wakati mwingine tunaambiwa, oh, dawa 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 dawa. There are people who don't like medication actually.
Yes. Sasa matibabu ya hypertension ama shinikizo la damu iko mara mbili tu. Kuna ile tunaita lifestyle changes, lifestyle modification, alafu kuna madawa zenyewe. Lifestyle changes ni vitu ambazo tunamweleza mtu ambaye pressure yake iko juu abadilishe. Mnakumbuka zile modifiable risk factors?
Yes, you can change them.
Yes. Ukizibadilisha pressure itashuka. Lakini kuna wale watu ambao wana zile risk factors mingi zenye haziwezi badilishwa, ama kama tuseme kuna shida ingine ya mwili ambayo inaleta pressure kama diabetes haijatibiwa vizuri, mtu kama huyo lazima uongeze dawa. Kwa hivyo atafanya lifestyle changes, lakini bado utampa dawa. Sasa ile decision ya nani kumtibu ina depend na pressure yako iko juu aje na pia hizi risk factors. Unaweza pata mtu ambaye pressure yake iko juu sana. Tuseme ndo actually ndo tujue mtu ako na shida ya shinikizo la damu, tunasema ile systolic lazima iwe juu ya 140, ile diastolic lazima iwe juu ya 90. Sasa tutapata mtu yake haijapanda juu sana, tuseme labda ni 149 over 91, lakini yeye ana risk factors nyingi, anapenda pombe, amenona sana, ni mnene,
Ni mnene, hafanyi zoezi, kazi yake ni ya kuketi, sedentary.
Ako na ile family history ya hypertension, pia labda ako na shida ya kisukari.
We.
Huyo tutampatia lifestyle changes, lakini kwa sababu ako na high risk, high cardiovascular risk, tunaweza sema tumpatie dawa. Alafu unaweza pata mtu labda yake iko hivyo 150 over 95, lakini hana risk factor yoyote ingine. Pressure iko juu na kwa ile lifestyle yake ukiangalia kweli anaweza punguza chumvi ama anaweza ongeza physical activity. So daktari atamwambia wewe ndio ujaribu hizi changes for 3 months ama 6 months ukuje. Kama bado iko juu tutaangalia tena. Yes.
Very interesting. We watu jamani, tufanye zoezi, tupunguze spices na chumvi kwenye chakula. Ndio nasema chakula hakina ladha, leta chumvi, naweka kama kijiko kingine kikubwa, inakuwa very dangerous. Eh?
Yes.
Now Daktari, hebu tueleze tu kabla tufike kwenye research, how prevalent and what are the numbers za hypertension cases in Africa and also narrowing down to Kenya?
That's a very good question, Anne. So the latest research inaonyesha ya kwamba the prevalence of hypertension is more than 40% in Africa.
More than 40%?
Yes, kumaanisha tukiwa watu 100 kwa hii ofisi wenye tuko above 30 years and which we randomly pick 10 of us kwa njia isiyo ya kupendeleza, just randomly pick 10 people over 30 years, four of them will have hypertension.
Four of them.
Yes.
Almost half.
Almost half. Na inaendelea kuongezeka kwa sababu tafiti ambazo zinafanywa saizi zinaonyesha hata labda imefika 50%. Huku Kenya kuna zile study tunafanya kama May Measurement Month ama step survey zinaonyesha ya kwamba hii dalili ya watu ni between 30 and 40%, which is very high. Kwa wale watu ambao wana risk ya juu, kuna wale of course watu ambao age yao imeenda zaidi. So anyone above 60 years, but for men, anyone above 40 years, the risk is high. So you're very likely to have your hypertension.
Na sasa ya wanaume, mbona risk yako iko high? Is it because of the chromosomal formation?
So we don't know, and tunafanya research. It could be because maybe wanawake wako na better health seeking behaviors, wanaenda hospitali sana. It could be because of mwili zetu venye tuko tu kama wanawake na wanaume. Bado tunafanya utafiti huku tujue ni kwa nini wanaume wako na higher risk.
Beautiful, beautiful. Now 11:37 in the morning, msikilizaji, naye Daktari Ruth Lucinde, of course shirika la KEMRI, tukiangazia hypertension and utafiti ambao hivi sasa wanafanya, she's part of it, ili kuweza kuangalia vile ambavyo tunaweza kumanage shinikizo la damu in sub-Saharan African countries, lakini sasa tuko Kenya, and also pia katika taifa la Kenya. So hii research, daktari, take us through.
Yes.
Yes.
So hii research ni research very, very important. I'm very excited about it because pia ni part of masomo yangu. Na utafiti huu ambao tunafanya tunaita ICO, the Improving Hypertension Care in Sub-Saharan Africa. Tunalenga vitu vitatu katika utafiti huu. Ya kwanza ni kutafuta ni aina gani ya kupima pressure, mbinu gani ambayo tunatumia kupima pressure inafanya vyema zaidi katika watu ambao ni wa Afrika. And I'll explain this. Unajua ukienda hospitalini upime pressure, you're either one of two things. Uko na pressure ama hauna. Kama uko na pressure na uambie maisha yako, na uambie uko na pressure, maisha yako itabadilika. First you'll get stressed. Unajua labda sasa itabidi utumie pesa kununua dawa. Kuna hizi lifestyle changes. Pia hata mtu kama tu mwanadamu utaanza kukuwa na wasiwasi, am I dying? And ukiambiwa hauna pressure, wewe utakuwa tu, "Ah, niko sawa."
Go back to your normal life.
Yes. Kama ni pombe utakunywa, kama ni kukaa utakaa. So we need to know that ile mbinu ambayo tunatumia kupima pressure, it's accurate enough that ikisema huyu ako na shida ya pressure, ako nayo. Isiwe inasema huyu ana pressure na hana. Tutamwanzisha dawa ama tutampatia wasiwasi na hana pressure. Na isiwe inasema yule ambaye ako na pressure hana, tumwache ende nyumbani na endelee na Exactly.
Misdiagnosis.
That's the first one. The second one, unakumbuka nikikueleza ya kwamba mtu akipatikana ako na shida ya hypertension, lazima daktari aamue kama atamtibu ama hatamtibu. Na hiyo tunaita risk stratification. Kuangalia based on risk za huyu, anahitaji dawa ama atahitaji lifestyle kwanza ama tutazicombine. So pia tunajaribu kuangalia kati ya zile risks ambazo watu wako Kenya ama watu ambao ni Waafrika wako nazo, tunaweza zicombine vipi ili tujue mtu akija ako na shinikizo la damu na ako na risks hii na hii na hii, lazima umtibu. Ama akikuja na ako na hii, unaweza fanya lifestyle pekee, uangalie. The final one is kwa sababu hii shida ya pressure imekuwa nyingi sana na inaendelea kuongezeka. Juzi tuliona serikali yetu iliwapatia wale wafanyikazi wa afya nyanjani, CHPs, mashini za kupima watu pressure kule kwenye jamii na mashini za kupima sukari, kwa sababu they know that this is a very big problem.
Lakini mbinu hii ya kutumia CHPs kupima pressure ya wanajamii nyumbani ni mpya. Kwa sababu ni mbinu mpya, tunajaribu kuangalia kama ni mbinu ambayo inaleta faida ama ni mbinu ambao wanajamii wanapendelea ama hawapendelei.
Wana embrace.
Exactly. So tunataka kuangalia kwanza kama hata hawa CHPs wenyewe wanaweza pima hiyo pressure, wanaipima vyema. Kama wale ambao hawangepata hizi vipimo, kama CHPs hawangekuja nyumbani, wanaweza kurifaiwa kwenye hospitali, na kama inasaidia kuincrease the awareness. Yes. So tunaangalia hizo vitu tatu.
So in other words, mnafanya kazi na serikali za county?
Yes. Sasa si za county.
Ni serikali, main government.
Main government. Because kwa utafiti huwa hamfanyi utafiti kama shirika peke yenu. Kuna wale partners na stakeholders. Tunahusiana na wizara ya afya, tunahusiana na wizara za afya za county, haswa kule Kilifi County ambapo tunafanya utafiti huu. Kuna wale madaktari, so through the Kenya Cardiac Society. Alafu kuna pia wale watu ambao tunaita stakeholders in the management of hypertension. Tunahusiana nao wote katika utafiti huu.
Aha. We have 5 minutes, Dr. Ruth Lucinde, and we really appreciate. Now, tell us, Daktari, utafiti wenyewe unahusiana ama unahusika na mataifa ya Sub-Saharan Africa, na tukiwa pale nje ukaniambia kwamba ni taifa la Tanzania, Gambia and of course now Kenya. Mbona Tanzania and Gambia, and why not maybe South Africa and Zimbabwe?
Swali zuri hilo. Huwa ukifanya tuseme ukitaka kuwa na project utaita watu ambao umezoea kufanya kazi nao. Kwa hivyo tafiti huu tumefanya Kenya na Gambia kwa sababu tuna ushirikiano mema na zile shirika zinafanya utafiti kule. Kuna wale wataalamu ambao tumezoeana nao huko, lakini pia kwa sababu wako na zile systems ambazo tunahitaji kufanya utafiti huu. Kama kule Kilifi tuko na ile tunaita DSS, yani census ya watu ambao tunafanya na utafiti. Kuna census kama hiyo kule Gambia. Kwa hivyo inasaidia kufanya utafiti huku na huko. Na pia tunajua tukipata zile majibu zetu, majibu ambayo tunafanya Kenya, tunaweza sema yani inaweza kuwa the same experience in other countries in East Africa, and majibu ambayo tunaweza pata Gambia itakuwa same kwa hiyo region. Yes, so we try to get from everywhere.
Okay, beautiful. Daktari, sasa huu utafiti umeanza, uko stage gani? And of course we know research takes a bit of time, eh?
Yes.
Like what time do you expect to get the report, the recommendations, implementation, you all those things, eh?
Yes.
Yes.
Again, a very good question. Utafiti huu tulianza 2023, kwa hivyo tumetamatisha. Tunafanya sasa ile analysis. And very soon tutakuja hapa kuambia majibu yetu. Tumeshaanza kuangalia ni majibu mazuri. Kuna vitu ambazo tungependa wanajamii wajue, Wakenya wajue kuhusu hii shida ya hypertension. But utafiti tumekuwa tukifanya for the past 2 years. We have now finished the main one. Na sasa tunaanza other sub studies. Yes, but majibu yatakuwa tayari very soon.
Okay. So kwa mwananchi wa kawaida kama sisi, ukisema ni analysis zinafanyika, ni kumaanisha kwamba data tayari ishakuwa collected.
Yes.
Okay.
Yes.
We, very interesting. You daktari, I'm so much interested and
I can tell you're very excited.
Nilikuwa napenda sayansi sana nikiwa shule. So I'm looking at you and I'm like, well, this is quite interesting. Now sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa na swali moja, just one question, tumwachilie Daktari Ruth Lucinde, and I'm sure she'll be back here ili tuweze kupata majibu. Data inasema namna gani? Wacha tuone. Hello, good morning.
Yes, Ann.
Yes, Gladys.
Msalimie daktari hapo.
Nimesalimika, Gladys.
Asante, niko na swali daktari. Okay, ilikuwa Monday. Niko na shida na mguu, so sijui kama uko na ugonjwa mahali inaweza kupandisha pressure, because nilienda Monday hosi na nilikuwa naenda kutibiwa mguu. But nilipofika pale daktari akaniambia kwamba nikaweze kupima pressure, but ya kushangaza ni kwamba pressure yangu ilikuwa high sana, 195. So sijui kama ni shida ndio ilisababisha pressure kuwa juu ama kwa nini ama ni kawaida inaweza kuwa hivyo high?
Yes.
Kwa sababu sijawahi pima pressure hata siku moja. Lakini lengo langu kwenda hosi ilikuwa ni mguu, haikukuwa ni pressure.
Lakini sasa daktari hakuweza kunitibu mguu, alianza sasa kudeal na pressure. So swali langu ni moja tu ya kwamba kama uko na shida mahali na kuuma, je, inaweza kufanya pressure ikaweza kupanda juu hivyo?
Asante, good question.
Barikiwa.
Asante, Gladys. Wacha tumaliza na huyo daktari. Yes.
Aya, sasa Gladys, hiyo ni swali zuri sana. Ya kwanza ni yes, unaweza kuwa na shida ya mwilini ambayo inaweza fanya pressure ipande. Lakini pia unaweza kuwa ulikuwa na hii shida ya pressure, imekuwa tu mwilini haijapatikana, especially because Gladys ametuambia hajai pima pressure before. So inaweza kuwa alikuwa na hii shida ya pressure alafu ugonjwa huo ukafanya sasa ikapanda juu zaidi. Kitu ambayo nilisahau kusema katika jinsi ambavyo tuna diagnose hypertension ni hatukupimi pressure mara moja tuseme tumepima iko juu, tuko na pressure. Huwa tutapima mara ya kwanza, tukwambia upumzike kidogo, tupime tena, alafu tupime tena. Ikiwa persistently high, ndio tutajua kuna shida. Kwa hivyo inaweza kuwa Gladys pressure yake ilikuwa juu, lakini kwa sababu hajaipimwa hakukuwa anajua, na sasa ugonjwa umefanya iende juu zaidi.
Vinywaji vya sukari sukari, daktari, for those people who love sweet things, mara keki, mara ice cream, mara soda, inaweza kupandisha pressure? I'm asking for 49 others.
Wow. So kukunywa kitu ya sukari in itself haiwezi ongeza pressure kwa sababu hiyo itaongeza sukari. Lakini ukipata uko na shida ya kisukari na umeongeza sukari mwilini mpaka sukari imefika ile part ya juu, inaweza fanya pressure ipande kidogo, lakini direct linkage Ukikunywa soda na ipande, hapana.
Hakuna direct correlation.
Lakini saa zile unajua, tuseme ukiwa umeshiba sana, umekula chakula nyingi, pressure inaweza panda kidogo.
Hey, yeah. Daktari, thank you so much for coming.
Thank you.
Wasalimie sana pale katika ofisi ya KEMRI hapa Nairobi.
Nitawasalimia.
And we are looking forward to having you again and again and again ili tuweze kuelimisha jamii.
Yes.
Asante.
Asante sana.
Bye bye bye.